Kueleza ilani ya Chama cha Mapinduzi, kazi za CCM zilizofanyika zikisimamiwa na mheshimiwa wetu mbunge Nicodemus Maganga, ndio kilanja anayepeleka hoja zetu. Lakini nimekuja kuwaambia rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kwa muda wa miaka 4 awamu ya sita alipokamata madaraka, Watanzania wa Mbogwe wametufanyia nini? Nataka niwaambie, naomba mnisikilize kwa makini. Kwa wale mnaofuatilia runinga, tulikuwa na mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi tarehe 18 na tarehe 19. Siku hiyo tulifanya kazi kubwa moja ya kumpendekeza Daktari Samia Suluhu Hassan, mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuwa mgombea urais mwaka huu 2025. Lakini pia tulipendekeza mgombea mwenza ambaye sasa ni katibu mkuu wa chama chetu cha Mapinduzi. Lakini vile vile wajumbe wote wa mkutano mkuu wa CCM Taifa pamoja na viongozi wetu wa staff na viongozi wote wa Chama cha Mapinduzi waandamizi, tulikuwa pamoja kwenye mkutano ule. Tulikubaliana kwa pamoja. Kwa nini tulikubaliana? Na hata kule Zanzibar, Rais wa Zanzibar na makamu wake Ali Hussein Mwinyi tulipendekeza, tulitoa mapendekezo, mkutano mkuu ulikwenda kupitisha kuwa ni mgombea urais kule Zanzibar. Sasa nakwenda kuwaambia kwa nini tulifanya hivyo. Naomba mnisikilize kwa makini. Nizungumzie sasa kwenye wilaya yetu. Mimi kama kiongozi wa Chama cha Mapinduzi nilikubaliana na wenzangu kwenye wilaya yetu ya Mbogwe, kazi kubwa zimefanyika chini ya uongozi wa Daktari Samia Suluhu Hassan pamoja na wasaidizi wake wote, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Naibu Waziri Mkuu wa Tanzania. Tumetekeleza miradi mingi yenye matilioni ya fedha, lakini kwa umahiri mkubwa wa mbunge wetu, kwa sababu alikuwa anazipeleka changamoto hizo na viongozi wakuu wa nchi wanamsikiliza, wanamuelewa na wanatupa fedha. Kama jinsi ambavyo mnajua, tunazo kata 17 kwenye jimbo letu. Kwenye eneo la afya, ndani ya miaka 4 Nicodemus Maganga ametuwakilisha vizuri, lakini rais na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi ameweza kutoa fedha. Tumejenga hospitali ya wilaya ya kiwango zaidi ya bilioni 3 kwa miaka 4, lakini tumejenga vituo vya afya 4 kwenye kata zetu ndani ya wilaya yetu ya Mbogwe, na kila kituo kimoja kina thamani ya shilingi milioni 500. Mnakijua kituo cha afya, nenda Rulembela, nenda Ikobe, nenda Ushirika, vituo vimekamilika na vimeanza kufanya kazi. Nataka niwaambie kwa nini tumempendekeza Rais Samia aendelee kugombea. Na leo kabla sijashuka hapa nitawaambia kwa nini napendekeza Maganga aendelee kugombea. CCM oye!
Hiyo ni hospitali ya wilaya na vituo vya afya. Tumejenga zahanati. Niwashukuru sana Watanzania wa Mbogwe, mmejenga maboma mengi kwenye kila kijiji kupitia halmashauri yetu kwa bajeti zetu zilizopita na zinazoendelea. Tumeweka utaratibu. Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, anatoa milioni 50. Tunajenga kituo cha afya kimoja kimoja, tumeanza kutembea. Hiyo ni eneo la afya. Wana Mbogwe ni wasihi, uchaguzi wa mwaka huu hatuna cha kumlipa Daktari Samia Suluhu Hassan isipokuwa ni kumpa nini? Ni kumpa nini? Semeni. Ni kumpa nini? Samia oye! Uchaguzi wa mwaka 2025. Tunaye kijana wetu, mbunge wetu. Wakati ukifika, najua watakuja wengi, lakini nataka niwaambie mimi ndio mwenyekiti wa CCM, si ndio? Inawajua, tunajuana. Watakuja wengi. Mheshimiwa mbunge hapa amezungumza, Maganga amefanya kazi kubwa. Hii miradi yote yeye ndio alikuwa anawakilisha kule. Sasa tusije tukamwona Maganga ni mchawi wa maendeleo kwa sababu hakupi 500, si ndio? Tunataka mtu anaye na uchungu na wananchi. Tunataka mtu anayetuwakilisha na kwenda kutusemea matatizo yetu. Kwa hiyo wakati ukifika, Watanzania wote wa Mbogwe mnamuona kila siku bungeni anajaribu kuhangaika kuisemea Mbogwe. Ni kijana anafanya kazi. Kwa hiyo mimi ni wasii, wakati ukifika tumchague Nicodemus Maganga. Tunakubaliana? Hebu nyosheni mikono.